Jivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado lisimamia, nilipotaka kupina linkalipia, ukisema mwanangu hakuwa wijue tamu na chungu. Yanonikuta ya dunia, mama asijue mama.
I'm first. Ah, nye jamaa bana nyinyi. Hivi nye madaktari kuandika kawaida hamwezi wakati mmesoma, ili mtusumbue tu kwenye kutafuta hiyo paracetamol imeandikwaje hapo. Ukifungua unaweza ukasema ni Kiarabu hiki. We kusoma hapo kwa haraka haraka kama sio daktari unaweza hapo? Mnakoroga sana mwandiko wazee,
Hiyo ni professional yetu tuanze. Na sijui kama unaelewa unachokisoma.
ndio mambo ya kifamasia hapa.
Yes.
Nilichoambua ni 350,000. Ah, ila mimi ni shukuru sana, umekuwa ukitushika mkono kipindi chote. Hatuna uwezo wa kuwa na private doctor, lakini kwa sababu we bwana ni mtu wa Mungu, umekuwa ukiyafanya haya mambo kwa mapenzi, Mungu atakupandisha daraja na daraja.
Sasa tusitumie muda mwingi sana. Hizo ni dawa ambazo zimeandikwa hapo. Nafikiri utakapoenda sehemu yoyote pharmacy kubwa watakupa hizo dawa. Kwa sababu hali ya mama kadri inavyozidi kwenda inaelekea kuwa ni final stage. Kwa sababu kama hatopata hizo dawa kwa wakati, ina maana tatizo inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima zipatikane hizo dawa, atumie kwa wakati na muhakikishe mnapoishi naye amfanye akapata frustration yoyote ile. Kwa sababu kama moyo utapata shambulio lolote kuanzia sasa hivi, atakuwa kwenye stage ngumu sana. So yote kwa yote hizo dawa zina bei sana. Kama unavyoona hapo si chini ya 300,000 na kama mtazidi kuendelea kuwa wagumu kwenye kufatisha hizo dawa, gharama itazidi kuwa kubwa sana.
Kama utapata bahati mwenzetu ambao mmesoma mnakutana kutana na viongozi huko, hivi huwezi kuishauri serikali hivi vidonge vya sukari au matibabu ya kisukari yakawa ni bure kama vile wagonjwa wa HIV? Manake kisukari kusema ukweli gharama zake ziko juu sana. Kutibu kisukari mnatakiwa mjipange hapa 350,000 kupuo mmoja huu. Ikikupendeza, lakini kwenye vikao vyenu, hebu kawaambie mie nasema tunawaomba, tunateseka huku chini, kisukari dawa bei sana.
Lakini kuna tatizo.
Lipi?
Inaweza kuwa ni tatizo au sio tatizo pia. Nimepata niseme ni uhamisho au sio uhamisho, naenda kuongeza taaluma kidogo. Kwa kama sio India ni Singapore.
Na midege ya Singapore ilivyokuwa mizuri, ndani kuna vyakula mle balaa, unakuwaga na uyoga mle. Sasa ni nani atakayetusaidia? Manake wewe ndo ambaye unafanya kazi hii kama wanasema kama wito, sio kimaslahi. Hayo madawa kuna masindano humu, kuna manini. Nani atakaye kuja anakuja kumchoma kila siku? Maana tusiongee uongo, uwezo wa kumpeleka hospitali kila siku teksi 20,000 kwenda 20 kurudi hatuna baba.
Yaani niliwaza kabla yako na nilijua utaniuliza hilo jambo. Lakini kabla sijafanya chochote nilianza kutengeneza mazingira. Mimi ndo ndiye ambaye nimeanza kumhudumia huyu tangu tatizo lake limeanza. Kwa hiyo ninaondoka, sio kwamba nimeacha hivi hivi, kuna msaidizi wangu ataendelea kumhudumia. Yuko nesi pale ambaye mara nyingi mlikuwa mkimleta, yeye ndo alikuwa anawapokea na tulikuwa tunamhudumia pamoja. Kwa hiyo nafikiri na yeye ana taaluma nzuri tu, nimeacha maagizo yote kwake. Swala la yeye kupafahamu hapa sijui kama ana kumbukumbu nzuri, lakini niliwahi kuja naye hapa, nikashuka naye kwenye gari, nafikiri alipaona. Sasa nafikiri ni kumkumbusha tu kwamba anatakiwa na yeye aendelee kuja kumhudumia mama.
Ah, nesi huyo ni wa kike wa kiume?
Ni nesi wa kike, ni mwanamke.
Ah, maana kuna mmoja yule wa kiume ana sharubu sharubu, siku hiyo dada pale Kazimia tulipigana chooni. Yeye ana kazi ya kuniandikia matunda matunda mengi, mara andike kuku, mara andike hivi. Yaani nyewe mnasema tu mavyakula mazuri mazuri. Kama wa kike tutaelewana. Labda utupatie namba zake.
Na ni yule ambaye uliwahi kumuomba kumwazima simu.
Alimzingua kweli yani. Limkeda sehemu hiyo.
Ya, kwa hiyo Tunawaambia mle vizuri, mnywe maji mengi, hatujui kama mnacho, lakini lengo letu ni kufikisha kile ambacho tumeambiwa tuwaambie.
Na ni kweli.
Namba ni hizi mama.
Basi bwana, tukushukuru.
Basi sawa, nafikiri kama kuna kipindi mnatakiwa kuwa makini ni kipindi hiki.
Hamna shida bwana.
Mwangalie sana mgonjwa, mjalini sana mgonjwa. Siku njema.
Asante bwana. Hivi huyu bwana kwa uboko huu atafika Singapore kweli huyu? Huko kwenye ndege wanamshusha uboko umepauka. Bwana Mungu ampa mtakaye. Jole safari ya Singapore.
Kwa hiyo mjomba, 350 natakiwa leo leo au?
Ah, tena sasa hivi
Sasa tunafanyaje 350 mimi?
tunafanyaje kwenye jambo la mamako? Sio kufanyaje, unatakiwa upambane umuuguze mamayo. Mi mamangu nishauguza nishazika, baba yangu nishauguza nishazika, sina kipengele. Mimi nilipambana kipindi namuuguza mamangu usiku na mchana kuhakikisha hafeli matibabu. Sikuwa na kikao na mtu. Muulize mama yako yuko hai yule. Hakuna hata siku moja nilimpelekea bili nikamwambia dada, tunafanyaje kwa ajili ya kumuuguza bi mkubwa? 350,000 unaniuliza tunafanyaje mtoto wa kiume?
Sikiza mjomba, unajua mazingira yenyewe unajua yanavyoendelea. Sasa hivi mimi mwenyewe mazingira yangu yameenda ovyo. Alafu kuniambia masuala ya 350 hapa nilipo naona kama zishe. Ndio maana nataka nikuulize kama vipi tuchange change, wewe utie nusu mimi nitie nusu, mazingira yaende kama yalipopangwa.
Sasa ilikuwa ina faida gani siku ya kuzaliwa kwako nikafurahia nikasema dadangu amezaa jembe? Si bora ungezaliwa mwantumu tu. Yaani kama 350 damu changa unaniuliza tunafanyaje mazingira magumu mzee? Wewe mbona hujielewi wewe? Pambana bwana. Pambana upate hizo dawa, apigiwe simu yule nesi aje amtibie mama yako. Hakuna kitu kingine. Hapo sasa ndo pakuonyesha usela hapo. Mazuna hapo sasa kwa 350 ndo usela uko hapo. Tafuta radhi ya mama yako wewe, utakuwa kichaa, utaokota makopo, shauri yako. Wewe vipi wewe dogo wewe? Unajua vitu vingine ni vya dharau. Swala la kuuguza ni la mimi na yeye. Nimempelekea bwana, haya tunafanyaje mjomba? 350,000 tunagawagawa vipi? Kanambia oh bana, mimi kaa mbali na imechongo, masuala ya kumuuguza mamangu hayakuhusu. Nikasema yule mtoto wako ana kawaida ya kubadilisha badilisha maneno, ni heri nije nikwambie kwamba mwanao kasema nisihusike na chochote. Mambo ya dawa atapambana yeye mwenyewe. Mimi sio mchongo wangu, nipunguze shobo. Tena kanambia punguza shobo, mambo haya hayakuhusu. Mwanao huyo.
Kaka, wewe si ni mtu mzima na karatasi ya dawa ulikuwa nayo wewe. Eh? Kwani wewe kweli mtoto yule anaweza kukushinda kweli kaka yangu? Wakati wewe ndio unatakiwa msimamizi. Haya, huyo mtoto amekwambia kwamba hivi anasimamia yeye, na kati wewe ndio unatakiwa msimamizi mkubwa. Si ungemueleza tu mimi ni mjomba wako, mimi ndio mtu mzima natakiwa kusimamia kweli kaka yangu, mpaka mnishirikishe mimi, mnisumbue, mnipe jakala moyo kweli?
Hataki mwanao. Alafu lazima siku uitishe kikao yule mtoto sasa hivi ananidharau, ananiona mie kama mpuuzi. Kwa hiyo bwana, mimi ninachokiona, kwa sababu kasema ni haki yake na anajisikia raha kupambana kwa sababu ya mamake, mimi nani nikatae? Wewe nipe hiyo namba tumpigie Onesi, kasema analeta dawa sasa hivi. Lakini mfundishe kuna kesho. Kuna kesho, mimi ni mjomba wake, lazima awe na adabu.
Mjomba ni mama, hata wewe una uwezo wa kumfundisha tu. Unaona mimi sasa hivi hali yangu sio nzuri kakaangu, mbona wewe unielewi?
Sasa mimi au mwanao, mimi sielewi kipi sasa hapo. Mimi sichoelewa kipi hapa.
Kwani wewe sio mwanao kakaangu? Sina mwanao, mtoto tunafundisha wote, sio unaniacha peke yangu. Hana baba huyo.
0 1 3 9 64. Abo, mbona sikia tena wimbo wa Yanga huu? Hawachezi.
Hello. Ah, sawa. Kwa nini mko wapi sasa? Sawa. Ndio. Nakuja. Nakuja wazee. Kwani hiyo hela ipo? Ipo. Basi vizuri, kama hela ipo fresh. Sikia basi, okay. Nipende kama dakika 20 kwenda nusu saa hivi. Nitakuwa hapo. Okay, sawa. Nakuja. Right. I love you, I love you so, so much. Kuwa na siku njema.
Brother Mtenda,
Yo.
umeniita umesema tuna mazungumzo, lakini toka nimefika naona upo kimya. Pia nikikutazama naona kama leo hauko sawa.
Kipimo, my best friend.
Ni kweli nimekuita ndugu yangu tuzungumze kidogo. Mimi nawe ni marafiki wakubwa sana, unajua. Tunafanya vitu vingi. Lakini Kipimo ndugu yangu, kuna kitu kinani face kibaya sana kwenye moyo wangu. Nahisi napitia uchungu mkubwa sana. Kipimo ambacho naenda kuambia saa hizi ni kitu ambacho ni cha ndani kabisa ya familia yangu. Na kwa nini nakwambia wewe? Nakwambia wewe kwa sababu ni best friend of mine. Najua siri yako, siri yangu, siri yangu, siri yako. Leo nimekuta tukio moja la kutisha sana kwenye simu ya mke wangu. Nimekuta SMSs, nimekuta picha ambazo zinaashiria kwamba mke wangu ananisaliti. Anatumiwa picha na mwanaume mwingine. Anatumiwa SMS za kusifia mapenzi. Kipimo, kwa nini nakwambia wewe? Ni kwa sababu nimeshibana na wewe. Hii inaongea aibu yangu ya ndani kabisa.
Pole sana bro. Unajua natafakari sipati majibu. Yaani najiuliza ni shemeji huyu huyu au kuna kitu gani kimempata? Mbona shemeji umemfanyia vitu vingi sana? Biashara umemfungulia, anachohitaji unampatia, kwao kule umewajengea kibanda. Sasa ni kitu gani kinampelekea mpaka anafanya yote?
Wewe unafahamu mengi Kipimo. Unavyoshangaa wewe ndio ninavyoshangazwa mimi vile vile. Kama unavyosema nimemfanyia kila kitu ninachohitaji mke wangu. Narudi nyumbani kwa wakati. Mimi na wewe tunakaa mikao mbalimbali, maeneo mengi. Mimi na makorokocho mzee. The way nilivyo, ningetaka hivyo, singekuwa tofauti kabisa. Namzingatia mke wangu, nampenda mke wangu. Sikia Kipimo. Natamani kumpa funzo, natamani kumpa adabu mke wangu.
Okay. Hilo limeisha bro. Niachie mimi. Mimi ndo master plan.
Yaani bila kumpa funzo mke wangu katika usaliti anaonifanyia, siwezi kuwa sawa. Nataka apate adabu, lakini kupitia feelings zako.
Vipi?
Poa, mambo.
Kama yalivyopangwa. Sema nini? Usione kimya ile 150 yako, mimi nitakupa. Sema na force siku mbili tatu hizi hapa kuna mazingira hayajakaa sawa tu. Mimi nikiipata na clear fresh.
Sikia nikwambie, hiyo 150 hapo unayo?
Sina pambana, nitakufosia itapatikana tu. Poa basi.
Sikia basi nikwambie. Najua wewe hiyo hela una. Alafu isitoshe, hebu nisikilize. Nisikia bi mkubwa anaumwa hivi kweli? Alafu nasikia inatakiwa 300,000 ya matibabu. Unayo hiyo pesa?
Sina. Ila nitaforce tu nitapata. Si unajua mimi mtoto wa kiume. Alafu dakika za mwisho ndo mwanajeshi wa mwisho kwa mama.
Hebu sikia bwana nikwambie, mimi najua sana wewe hiyo hela una. Usijali, mimi nitakusaidia.
Sikiza nikwambie msipodoa ujue. Mimi najua unachokitaka kwangu mimi ni mapenzi. Na ndio maana nakwambia hata hizo pesa zako sizitaki kwa sababu gani ujue? Dakika za mwisho utakuja kunisumbua. Alafu mimi nisha forget masuala hapa mapenzi sijui sasa hivi nafaitia maisha. Alafu mimi sio Mario ujue. Mimi sio kibenteni wala nini. Dakika za mwisho yule bi mkubwa pale anatakiwa ajue kwamba ana mwanajeshi mmoja amemsimamia pale. Si unaelewa? Alafu mimi ukiangalia 300 kwangu mimi yani dakika chapu tu. Sema sometime ndio hiyo God anafunga riziki zake.
Basi, mbona unaongea sana? Eti, mbona ungeongea sana kwa nini?
Au vipi?
Mimi shida yangu nikusaidie. Mimi nataka nikusaidie. Najua bi mkubwa anaumwa na uwezo huna. Mimi nataka nikusaidie.
Sasa sikia mwanangu.
Uwezo wako kaa nao, afu mimi nitabaki na uwezo wangu. Mwisho wa siku njoo angalie, yani Mazuna kafeli.
Mazuna. Mazuna.
Naona kama nimepotea. Ndiyo, nimepotea. Nahisi.